Yes, I'm go by the name Don Town, the Prince, all the way from QTV Tanzania, sehemu pekee ambayo unapata exclusive interview zote kutokea ndani ya QTV Tanzania. Jukumu langu ni moja tu, kukudondoshea exclusive interview zote kutokea pande za QTV Tanzania. Jukumu lako ni moja tu, kudondoka YouTube pale, kusubscribe, like, share, comment. Na unakuwa umefanya poa poa kinoma noma. Leo humu ndani siko peke yangu, niko na mshikaji ambaye anafanya vizuri zaidi katika harakati za kudansi. Anajulikana kama Nyori Piano. Tutapiga naye story nyingi sana kuhusiana na changamoto ambazo anakutana nazo katika harakati zake za kudansi na maisha yake kwa ujumla. Oa, inakuwaje mzee?
Kama kawaida.
Shwari.
Fresh kabisa.
Afande.
Naam.
Afande ndio jina ambalo mimi nakufahamu, Nyori pia ndio jina ambalo linafahamika kwa watu wengi sana. Jina lako halisi ni jina unafahamika kama nani na ni mtu wa wapi pia?
Michael, jina langu halisi nafahamika kama Michael Kennedy.
Michael Kennedy.
Ya, nimezaliwa Mbeya, nakulia Mbeya, nikaja Dar.
Yeah. Kutoka Mbeya mpaka Dar ni kilomita nyingi sana. Nini kilikuleta Dar, na kuna mtu labda yuko Dar, aidha mzazi ama ndugu jamaa marafiki walikusababisha uje Dar? Ni nini kilikutoa Mbeya kukuleta Dar?
Ni kwa sababu mzazi wangu alikuwa huku, mama yangu.
Yeah. Yeye ndo alikutoa Mbeya kuja Dar.
Yeye alikuwa huku, afu mimi kule nikaona mazingira sielewi. Ya.
Yaani mazingira huelewi kwa maana.
Bwana aliniacha na bibi yani. Bibi mwenyewe ndio hivyo naye. Mambo hakuwa sawa. Kwa mimi nikaona kwa nisepe hapa nende Dar. Dar wenyewe nilifika tu yani kwa maombi tu ya Mungu nikafika.
Ukisema maombi ya Mungu, kuna watu unawaacha njia panda kidogo. Maombi ya Mungu kivipi yani?
Yani mpaka nafika Dar. Kwanza sijatumia hata 100. Niliomba lift ya lori.
Lift ya lori.
Ya, nilipata lift ya lori chwa mpaka Iringa pale. Tulipofika Iringa tukapoa na yule mzee. Tukatulia pale.
Yeah.
Bado tukawasha gari tukaendelea na safari. Tukaendelea na safari mpaka kufika Dar Ubungo. Mimi kipindi hicho nakuja Dar nilikuwa napajua Ubungo tu.
Yeah.
Ubungo na Mbagala. Kipindi kile mimi nilikuwa nasikia tu mabomu ya Mbagala, mabomu ya Mbagala yanapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo nilivyokuja Dar nilikuwa nazijua tu sehemu mbili, Ubungo na Mbagala.
Na Mbagala.
Kwa hiyo nilipofika hapa Dar nikashusha Ubungo. Yule mwenye gari alinigia shilingi 3000.
3,000. Yep.
Alisema hiyo nauli mpaka Mbagala. Sio sema nakaa Mbagala, nikamwambia ndio.
Yep.
Pia sikumwambia kwamba mimi ndo mara ya kwanza kuja Dar. Nikamwambia mimi nakaa Mbagala. Hapo kanipa 3000. Shuka pale sasa pakwenda sielewi.
Mbagala upajui.
Mbagala sipajui, magari ya Mbagala siyajui.
Yeah.
Basi nikapoa pale kama siku tatu hivi.
Ndio.
Nikapoa pale siku tatu. Katika mizunguko mizunguko ndio nikakutana na mjomba wangu nini. Ndio kuniuliza, "Hey, vipi umefikaje nini unafanya nini hapa?" Kwa sababu pale unajua na wala madogo fulani hivi.
Yep. Yeah.
Akaniuliza unafanya nini hapa? Ikabidi anibebe mpaka
Mpaka Mbagala.
kwa mama.
Yeah.
Kufika kule bwana, nicheza kipigo hiko. Alinidunda sana ile siku nakumbuka.
I see.
Nilidundwa sana, alinipiga sana. Nilipoona nimepigwa sana sasa mwenyewe pale nikaona hapa sasa ataniua.
Yeah.
Napigwa lakini napiga hesabu zangu kichwani. Hapa nikiachiwa tu hivi kidogo na nione. Na kweli Mungu sasa unajua nilipofanya hivi tu mimi yule kaondoka.
Yeah.
Nikaendaga, nakumbuka ilikuwa Tabata. Nenda Tabata. Hamna mtu nilikuwa namjua kule. Nilikuwa nalala kwenye frame hizi. Kwa hiyo ikishafika usiku ile mtu akishashusha ile madude, mimi napoa pale. Box yangu nini sina habari. Nalala.
Umesema mama yako ndo alisababisha wewe ukaja Dar, si ndio? Kwa hiyo inamaanisha kwamba mama yako alikuwa anajua ama alikuwa fahamu.
Alikuwa hajui. Yeye alikuwa hajui kabisa kama mimi nakuja Dar.
Okay.
Kwa hiyo siku nilipofika Dar bwana nikachezea kipigo changu, nikaona sio kweli. Mimi nikaamsha.
Sababu mama aliona kama nimekuja bado nimemzalilisha vile nini, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoenda, nilivyokimbilia Tabata. Tabata nilifika tu, nilijikuta tu nimefika. Nilikuwa sipajui kama ni Tabata.
Yaani ulikuwa unatembea tu.
Na mimi katika mizunguko yani.
Yeah.
Chwa nikafikia Tabata. Tabata pale. Hiyo siku kuna Kigoma nakumbuka, kigodoro wenyewe anasema. Nikapoa pale kwenye kigodoro, nikalala pale pale, nikaamkia pale chai nikanywa pale pale kwa sababu kesho yake ndio ni harusi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani basi kuna watu nikawa nimejenga nao mazoea pale nini. Jamaa mmoja anataka doko jamaa, nimekaa pale. Nilivyoona mambo sielewi, afu nikaa najua nilikuwa nalala nje. Nikaombaga kazi. Walikuwa wanatafuta vijana ambao wanaweza kufanya kazi ya sungusungu.
Ndio.
Nikaona sasa ndio humu. Mimi nikajitokeza nikajiunga. Kwa usiku naingia mzigoni kuanzia saa 4. Kuanzia saa 4.
Ukiwa na miaka mingapi kipindi hiko?
Kipindi hicho nina miaka 17, 17, 18 hivi.
Yeah, 17, 18 ukajiunga sungusungu.
Nikajiunga sungusungu nikaendelea nalinda sasa. Siku nalinda, ikishafika saa 11 ndo anaanza kwenda kulala. Mimi namsubiri mama mmoja hivi alikuwa anauza miogo anaitwa Mafaki nakumbuka, alikuwa anauza miogo. Kwa hiyo mimi akishafika ile saa 11, saa 12 amsaidia kumenya miogo ile.
Yeah.
Na menya nishamaliza kumenya yote. Ananiambia miogo yangu mitano nakula. Ikishafika saa 2 natafuta pa kulala.
Yeah.
Nitaenda kama hivi nakuja wangu mnapiga story. Unakuwaje mimi nakaa hapo. Nikikaa nimelala. Kuja kustuka ile saa 6 saa 7 naendelea maisha zingine. Kama hivyo nashangaa nimeenda kumbebea mtu maji labda. Kuna time kwa mpaka nafulia watu.
Unafulia nguo.
Nafulia nguo. Watu wengine kwa sababu pale walikuwa washanizoea. Kwa sababu nilikuwa mcheshi, mtaa ulikuwa ushanizoea sasa, wanamjua. Na ndo nikapewaga jina la Nyori huko.
Na aliyekupatia ni yule mtu aliyekukaribisha au ni mtaani?
Mtaani pale pale. Na nikapewaga jina la Nyori. Kwa sababu sio wanaita Michael, kuna mtu alikuwa anaitwa Michael Nyori. Ya, kwa akaliunganisha hapo. Anaita Nyori.
Nyoli ikiwa na maana gani? Nyoli
Sasa hapo sijajua.
walikugea tu hapo.
Nipa tu yani.
Kipindi hiko mama yako alikuwa anajua kwamba uko sehemu gani ama ni mjomba wako alikuwa anajua uko sehemu gani?
Hamna, alikuwa anajua. Ila bahati nzuri sijui mbaya, mjomba wangu ule ule akahamia Tabata.
Tabata.
Kwa mia Tabata bwana, nikagumiana naye. Yaani Mungu bwana, Mungu akiamua lake. Yaani mtaa aliokuja ndio huo huo ambao mimi nashinda.
Yeah.
Kwa alivyokuwa na mia mimi nikaona, so unajua mimi ndio mishe zangu hizo, mtu akihamia mimi kubebea vitu Sasa ndio hivi namuona mjomba Michael.
Yeah. Yeah.
Nikaona fresh. Akanisalimia pale nini, vipi? Fresh. Kabidi anibebe mpaka mtaani.
Mpaka kwake.
Fika mtaani, mimi muda huo nilikuwa nishabadilisha dini hapo.
Zile harakati za
Katika harakati za maisha nishabadilisha dini.
ushabadilisha mpaka dini.
Niko Muislamu hapo.
Ulikuwa Muislamu ukamia Kristo.
Yaani Mkristo kwenda kwenye Uislamu katika harakati za maisha.
Yeah.
Kwa mimi yani mpaka chuo nikasoma nini Kiarabu fresh kinapanda nini.
Ndio.
Kwa hiyo mjomba aliposikia vile akamwambia nani? Mama.
Akamwambia bi mkubwa.
Mkubwa bwana, mwanao hivi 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 kafanya hivi. Mama akazidi kumpandisha hasira.
Yeah.
Basi mimi na mimi kweli nilikuwa nazingatia kweli, yani saa 11 ya asubuhi niko msikitini. Alafu mjomba alikuwa hajui. Kwa sababu mjomba alikuwa anafanya kazi ya magari haya, anaenda kasha tiketi. Kwa hiyo saa 9 hayupo nyumbani usiku.
Hayupo nyumbani. Yeah.
Kwa hiyo mambo ameenda ameenda ameenda. Da. Siku hiyo nakumbuka mama alimtuma mjomba niletee nyama nguruwe. Kwamba huyu kama kweli Muislamu au vipi ale.
Kitimoto.
Naye Mungu bwana akiamua kwake ameamua. Siku ameniletea akaniambia nimekuletea mboga hapo utapika hiyo. Mchele kwa ndani hapo poa mjomba.
Yeah.
Akaenda kuoga. Alipoenda kuoga simu kaita. Simu kaita hii namba ya mama sijui nipokee. Kwa nipokee.
Nikapokea, sijasema hata shikamoo.
Alo. Ndio.
Nilisema tu halo, yeye sijasema shikamoo.
Mm.
Vipi nyama alikula? Nikaona kumbe hii plani. Basi nikamwambia nikatikia, alikula. Ah, sawa basi baadaye poa. Nikakata simu. Kwa hiyo mimi nimechukua ile mboga nikampa tu mdada wa pembeni hapo, kuna mdada alikuwepo.
Mm.
Nikampa, alikuwa ni Mkristo, nikamwambia sio kula. Ah, fresh fresh na no. Tukaendelea na maisha. Ameendelea, akatokaga mafuriko.
Ah, mafuriko pale Tabata.
Msimbazi kule akatokea mafuriko.
Mm.
Akatokea mafuriko. Sikuelewa hapo ni mjomba aliondoka ondokaje yani.
Mm.
Ghafla tu simuoni alipotea. Mimi kwa kwenye mizunguko narudi nakuta maji. Nakuja ndani pale sioni kitu yani chumba cheupe.
Mm.
Kuna baridi mpaka sote. Ikabidi jamaa mmoja tu akadodo.
Mm.
Ikabidi yeye ndo anisaidie sasa.
Anaamini mjomba wako alihama.
Ondoka.
Yeah.
Ikabidi ndo anifanyaje anisaidie. Kwa sababu hata hivyo kabla ya hapo, kabla mafuriko ni kama siku mbili tatu hivi mlango ulifungwa, mjomba aliondoka anafungua, afunga mlango.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa nilala pale koridoni kama siku mbili hivi. Siku ya tatu ndo nikaenda kwa Kadodo kulala. Alinikuta nje. Watu ndo kapoe pale mtaani kwa sababu nyumba hii kama nyumba ya tatu hivi ndio ya Kadodo.
Yeah.
Kwa nikakaa pale kwa Kadodo. Hata hivyo nikaja kumwambia mama mjomba mimi kaondoka, mazingira mimi sielewi hapa. Akaniambia basi wewe sawa utapoa.
Mm.
Nikakaa pale kwake almost kama wiki hivi. Akaambia basi fresh wewe njoo tukae pamoja. Tukawa tunakaa pamoja, tumekaa kama mwaka hivi.
Mm.
Hapo tayari nishazoeleka, kila mtu ananijua. Ikatokea
Mawasiliano yako na mama yalikuwa hakuna tena mwaka mzima.
hamna, ni namba mama ninayo, ukimpigia ukisema shikamoo anakata.
Mm. Anakata simu.
Kwa hiyo nilivyo ile tumekaa Kadodo siku hiyo, niko nyumbani,
Mm.
tukae naona sungusungu amenifuata. Hapo ndio mimi nishaacha sungusungu fuata kuja kunikamata wana hadi yangu.
Mm.
Hadi yangu nini tutajitokeza polisi. Haya, twendeni. Kufika polisi bwana, naambiwa wewe umeiba TV, deki, kingamuzi na cherehani.
Ndio. Mm.
Vyote umeiba mwenyewe, umeiba na mwenzio. Huyu anamzungumzia ambaye nimeiba naye hayupo Bongo, yupo Kongo.
Ndio.
Yaani anaendesha gari magari ni mtingo anasema magari makubwa yale.
Mm.
Alikuwa anaitwa Mudi. Yupo Kongo. Kwa hiyo mimi nikakamatwa nikawekwa ndani.
Mm.
Nikawekwa ndani, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikaenda nikapelekwa mahakamani.
Mm.
Na mahakamani kesi ikasomwa, akaambia mpaka siku fulani. Kwa hiyo ile siku fulani hawezi kurudi tena polisi.
Mm.
Natakiwa ende wapi? Segerea.
Vile. Na vile vitu vilikuwa vya nani?
Vya mama mmoja hivi. Yaani issue ilikuwa ni kwamba yule mama aloibiwa vile vitu alikuwa anamuhisi mama
Mm. Mm. Au mzee
mwenzi jirani yake. Na yule mama jirani yake akazungumza kwamba sisi ndo tufanyaje?
umechukua.
Na yeye alichokuja siku hiyo, maana tulikuwa tumekamatwa wote mimi na yeye.
Mm.
Huyo jamaa mwingine ndo hayupo.
Mm.
Kwa hiyo siku ambayo tunaenda, mimi anapelekwa Segerea, naye alifanyaje?
Mm.
Alipelekwa, akapelekwa kule kwa wadada wanawake, mimi nikapelekwa huku kwa wanaume.
Oh no.
Kaingia mimi mwenyewe mle ndani kakaa. Lakini mtaani mimi alikuwa ashanijua, ashanizoea. Kwa hiyo hata ile watu wote wanajua hawezi kufanya hicho kitu.
Mm.
Kwa hiyo watu wakajichanga, nakwambia.
Mm.
Nimekaa kama wiki ya kwanza. Nimekaa kama siku 7 mle jela.
Yeah.
Ndo nakuja kutolewa na raia mtaani. Kuja kunitoa kwa removal order wenyewe wanaita.
Yeah. Mm.
Kutoka kwa removal order pale nikarudi mtaani. Kurudi siku ya kwenda mahakamani kusomewa sasa.
Mm.
Yule mdada alichozungumza kwamba
Mm.
hajatuona sisi tukiwa tunaiba.
Yeah.
Ila mashetani yake anamwambia sisi tumeiba.
Oho.
Sasa da ukiangalia na serikali na mashetani ya haviendani.
Serikali na maisha vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo kaenda kesi ikaisha, nikaambiwa kama unaweza kukata rufaa, nikaona mambo atakuwa mengi.
Mm. Mm.
Mwache bwana dada, tuendelee na maisha. Ukiangalia maisha yake kwamba kama yangu tu.
Yeah.
Mimi nikamwacha, kaendelea na maisha yake, mimi nikaendelea kitaa.
Maisha.
Mm.
Kaendelea mpiga piga kitaa pale. Basi maisha kaendelea, ndio hivyo, tumeswampa swampa mpaka leo. Naendelea.
Sasa situation ilikuwaje mpaka unahama kutoka Tabata mpaka unaenda kukutana na Chino, ilikuwaje situation hapa katikati?
Nakumbuka nimetoka Tabata.
Mm.
Nilivyokuwa Tabata nilihamaga kwa Kadodo, nilikuwa nakaa kwa jamaa mmoja na Saidi.
Mm.
Yule jamaa mimi nilikuwa nafanya kazi Small Planet, nilikuwa naenda kucheza kuna shift hapa.
Mm.
Bado nilianza kucheza cheza nini kwenye ma club. Nakumbuka kwa nipa 2000.
Mm.
Matamasha makubwa na kwa Small Planet pale. Na nikiruka jamaa nipa 2000 anajifanya kama kalewa. Sana baadaye, sana baadaye. Ah, kaidi blaza. Mimi sasa niko ndo najitafuta, niko na fresh.
Ah.
Ninachukua 2000 naendelea kufanya kazi zingine. Siku hiyo nikaenda kitambaa cheupe. Nakumbuka ndo kwa sijui nafunguliwa sijui.
Mm. Yeah.
Nikaenda kitambaa cheupe Sinza. Nika hiyo ilikuwa sijui 2022, 21, 22.
2000 na ngapi hiyo? Mm.
Nilivyoenda nikakutana na madogo wa Chino, kina Dogo Noma sijui kina Filipo, akaniambia wa vipi? Tumemaliza kwa sababu tuko pamoja, tumemaliza kunywa vile nini, inabidi twende pale kwa kina Chino. Tukarudi mpaka pale tukalala pale.
Mm.
Asa asubuhi mchana nimeamka, vipi unaondoka? Au usiwaze kama atakuja kukaa njoo kae hapa hapa mwanangu.
Ndio kae. Mm.
Kweli nikamwambia da kweli ndio hili Tabata kweli. Siku hiyo mdogo mdogo nikabeba vitu vyangu nikaja, nguo tu zilikuwa kama 4 5. Nikaja nikahamia pale kwa Chino. Kweli na Chino naye akanipokea fresh bila tatizo nini, tukawa tunafanya kazi fresh.
Mm.
Nimekaa pale kama mwezi hivi. Pale pale nilipokuwa nakaa nikapokea simu ya mdada mmoja anaitwa Queen.
Yeah.
Ni dancer Mbosso. Akaniambia njoo samaki samaki, mimi nafanyaje? Nacheza hapa.
Na jambo langu.
Nikamwambia poa, nakuja.
Mm.
Saa 4 mimi nikaenda. Nafika pale nasikia mapiano napigwa. Haya. Na mimi na mapiano ndo damu damu.
Yeah.
Nikapanda pale kwenye stage kwa nacheza, nikamsaidia.
Yeah.
Namsaidia kweli, kiongozi wa pale akapenda, akachukua namba yangu nini. Tukawasiliana, tukaanza.
Yes, umesema ulikutana na Chino, ulikutana pia na Queen ambaye alikuwa ni dansa wa Mbosso. Mimi nataka kujua sasa, wewe kudansi ulianza ukiwa mdogo ama ni katika harakati zuri za maisha nini ukajikuta na una dance, ama ni nani alikufundisha?
Na mimi hapa hamna alifundisha.
Mm.
Kudance mimi kulikuja tu kwa harakati za kutafuta life.
Mm.
Mimi ni kipindi hicho nakaa Tabata na yule jamaa anaitwa Kadodo.
Mm.
Kigodoro, hamna kigodoro ambacho kilikuwa kinatupita. Yaani na kigodoro ambacho sisi hatupo.
Mm.
Ah, hicho sio kigodoro, hakiendi. Sisi ndo wachezaji pale, yani wacheza singeli, hamna mwingine anaweza kutufunika.
Mm.
Na tuko hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikaanzaga mule. Hata nilipokuwa naenda kucheza yani Osmondo nikaanzaga kucheza, lakini kucheza ni kumekuja tu ni huku nimekuja ukubwani ukubwani.
Yeah.
Ya, nikaanza kujifunza kucheza, wamecheza, nimeruka ruka.
Mm.
Mungu sasa ndo nikaendelea kucheza.
Chino kwako ni mtu wa aina gani? Yaani ni jamaa wa aina gani mkiwa naye karibu ama mkiwa mnazungumza, mkiwa wote na crew yenu ile nzima, mkiwa mnazungumza, Chino ni mtu wa aina gani? Mcheshi ama ni mtu wa aina gani?
Yule jamaa mcheshi kwanza, cha kwanza.
Mm.
Na kama akikukubali au utaishi vizuri fresh.
Mm.
Kwa sababu hana noma.
Mm.
Na yuko lili yani. Kwa
Mm.
kwangu mimi ni baza mmoja ambaye namkubali sana. Sana sana. Kwa sababu yeye ndo mimi nafika Sinza, mimi nimefikia kwake kwa sababu nilikuwa sijui Sinza.
Mm.
Nimefikia kwake. Hata hivyo mimi nimekaa kwake kabla sijaenda kupanga kwangu, mimi nimekaa kwake na siku naondoka na mwaga kwa mimi.
Na
Naondoka naenda kupanga, lakini sipangi mbali na hapa. Na nikapanga tu karibu na pale mpaka leo, na sijahama mpaka leo. Ila tu nimebadilisha chumba. Nimetoka chumba hiki na chumba kikubwa.
inamaanisha pale kwa Chino mlikuwa mnaishi vipi pale?
Pale tulikuwa tunakaa kama familia.
Mm.
Tunakaa kama watu 5 6 hivi 7.
Chumba kimoja.
Ilikuwa ni nyumba nzima.
Okay.
Nilipanga nyumba nzima. Kwa maisha yale yalikuwa ni mazuri kutokana na hamna, yani hamna mtu ambaye alikuwa anajikuta, kwa sababu hata Marioo alikuwa anakuja pale napika ugali.
Yeah. Mm.
Unajua kuna siku hiyo ambayo Marioo alikuja, mimi nilikuwa nimepiga chakula, nilijisifia sana. Bwana Marioo kala chakula changu. Unajua?
Yeah.
Yaani nilitamba usiku pale mtaani, mbona alijua.
Na umepika kitu gani?
Tulikuwa tumepika ugali.
Eh.
Nimepika ugali mimi ni mwenyewe nimekata kachumbari nini, wenyewe wanasubiri mimi niweze kupika.
Eh.
Nimekuja Marioo pale tumekaa tumekula. Wanangu Marioo kaa ugali wangu nimepika mimi hapa.
Eh.
Kwa hiyo maisha iko pale, ni maisha fulani hivi mazuri. One time mpaka unahamisi.
Yeah.
Yeah. Kwa maisha yale iko hivyo yani hadi la.
Turudi sasa katika harakati zako za kudansi. Katika video yako ya kwanza kabisa kuonekana ilikuwa ni video ipi na ilikuwa ni msanii gani? Na nani alikucheki mpaka akupa hiyo connection ya kuingia katika hiyo video?
Video ya kwanza kabisa mimi nashutiwa ilikuwa ni singeli ya Meja Kunta.
Jakunta.
Nakumbuka ile video nimelipa 2000.
Acha. Jakunta huyu 2000.
Nilipa 2000, lakini sio yeye alonipa.
Ah.
Nilipewa mtu mwingine.
Yeah.
Jamaa mmoja anaitwa nani sijui jina lake nishasahau.
Yeah.
Ile nyimbo ile Meja Meja Power.
Mm.
Nakumbuka ndio ile Power. Hiyo ndio video yangu ya kwanza. Nikaendelea video ya pili.
Yeah. Nani alikupa connection mpaka ukakutana na Meja?
Hiyo si jamaa watu walikuwa wanatafuta madansa, akanipigia ni dansa, nani dansa?
Mm.
Bwana njoo sehemu fulani Vingunguti. Njoo Vingunguti, nikaenda.
Mm.
Basi nikasema kwa sababu na kipindi kile kila mtu alikuwa anataka kuonekana kwenye video bwana.
Yeah.
Hata usipolipwa unaona fresh.
Okay.
Nikala 2000 yangu mimi, huyu nyumbani.
Mm.
Video ya pili hapo tayari nilikuwa nakaa chini sasa. Video ya pili kwa ni nakumbuka ilikuwa ni soup.
So.
Yeah. Ile ndio video ya pili nashutiwa sasa hivi official nashutiwa na makamera, ukiachana VCMC kamera.
Mm.
Hiyo ndio video ya pili.
Okay.
Piga ile kaenda.
Na Chino aliwalipa ama ilikuwa ni free tu kwa sababu ni game yake?
Ile tulienda kumsupport brother.
Okay.
Nakumbuka hamna, nilienda tu kumsupport bro kwa sababu nilienda mwenyewe. Nakumbuka nilienda na jamaa.
Yeah.
Yeye ndo alinipeleka na akanirudisha kwa sababu hamna na siku hamna hela ambayo nilipewa labda kusema hii nauli.
Yeah.
Mimi nimeenda nikamaliza jambo langu nikarudi zangu. Ndio hapo tukaanza, ndio hapo Marioo alipo akakubali nini.
Mm.
Kwenye video anapiga simu, yeye alikuwa wapi? Kwa hivi ananiita.
Mm.
Naenda nini nafanya maisha yaendelee. Basi ndio hivyo ilivyokuwa, video zake zote hizi sijui tomorrow sijui nini zote tukawa tunaua.
Yeah. Na Marioo akawa anakulipa ama na yeye kama analipa.
Au analipa. Kana wa video fulani nakula mpunga wako natulia.
Connection yako uliipata vipi mpaka ukaonekana katika ngoma ya Jux akiwa na Diamond Enjoy?
Ile
Ilikuwaje hapo?
mimi sikujua kwamba wanashoot.
Eh.
Ile video imeshutiwa siku mbili.
Mm.
Walivyoenda siku ya kwanza mimi nilikuwa sijui.
Mm.
Ile siku ya pili mimi nilikuwa naenda zangu kwa Chino, nikasema niende kwa Chino nikaswampe.
Mm.
Ila nafika pale watoto ndo wanajiandaa kuondoka.
Mm.
Naenda wapi? Naenda kumalizia video wanashoot jana. Nyimbo gani? Ya Jux. Bahati nzuri na Jux huyo hapa.
Mm.
Jux yeye kumbe alikuwa ananijua mimi kwa sijui. Vipi dogo anakuaje kama kaa? Nikampa mkono pale.
Mm.
Akaniambia, vipi wewe unaenda kushoot? Nikamwambia, basi sawa ubeba zile nguo. Nguo gani?
Yeah.
Nguo zako zile hapo.
Za uafande yani. Yeah.
Mimi nikazibeba. Hata nilipofika pale, nimeenda tumeshoot fresh. Ndio maana mimi kipande nilichoonekana vile vile ambavyo tuko kwa pamoja pale.
Mm.
Ile zama ya kwanza nilishutia jana, mimi ngo sijui.
Mm. Na alikulipa vizuri
Kwa hiyo alinilipa mara mbili.
mara mbili.
Alinilipa pale,
Mm.
afu siku ya usiku tukaenda kutambulisha hiyo nyimbo Element ya akanilipa.
Mm.
Kiasi gani?
Na alinipa hela nzuri.
Okay. Umeonekana pia katika ngoma ya Alikiba akiwa na Tommy Flavour huku ukiwa kama main, si ndio? Ilikujaje hii connection? Umefanya kazi na WCB, Diamond akiwa na Jux, sasa hivi tena huko Kings, Alikiba na Tommy Flavour, iko connection ilikujaje? Kuvimbia ama ilikujaje?
Sina mkataba na mtu.
Mm.
Yaani mimi sina mkataba na mtu. Kwa hiyo sio kufanya kazi na mtu yote.
Okay.
Kwa sababu nikisema labda kwa Diamond labda nimekula mkataba, kweli nilikuwa siruhusi kufanya kazi.
Mm.
Ila sija mkataba wenyewe, wakiona kitu chao wakaona kinanifaa mimi, wananiambia nafanya.
Mm.
Na huku kama kwa sababu ile video ya huku
Mm.
nilipigia jamaa simu na jamaa mmoja kutoka Pasta.
Mm.
Ile Pasta alikuwa na director haya, ndio akashauriana tumute Nyori. Kwa hiyo tulivyokaa tukashauriana, tukatoa kitu. Tukaambia basi hapa fanya hivi, kwa sababu mimi nilikuwa sina connection ya wale watu ambao wako kwenye media.
Yeah.
Kwamba tumfuate Minali tumwambie hivi atakubali.
Mm.
Mimi nilikuwa sina uwezo huo. Ila uwezo huo yule jamaa kutoka Pasta alikuwa nao.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kana kufanya wale watu nini hivi nini hivi. Japokuwa tulikuwa tunagombana gombana kwenye gari tunaenda kushoot, lakini tukamaliza.
Mm. Mm.
Na ile video ambayo nakumbuka tulikuwa tunashoot, Alikiba alikuwa hajui.
Yeah.
Yeah, alikuwa hajui kabisa yani. Kwa hiyo ile siku tunampelekea, alifurahi.
Okay.
Alifurahi nini, nampunga kidogo. Kaongezeka.
Umedansi na Chino, umeonekana sana na Chino, lakini hivi karibuni ukaribu wako na Chino kidogo umepotea. Tunamuona ukaribu huko kwa Zuchu sana. Zuchu uko naye karibu sana. Aidha anataka akuweke uwe dansa wake permanent ama ni nini hapa? Mbona hakuna ukaribu?